Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia moja kwa moja ndani ya Bongo Trend TV. E bana, ikiwa leo ni siku ya wapendanao, mwezi wa mahaba kabisa, mwezi wa kuonesha maupendo, tumeona watu wanazidi kufurahia na watu ambao wanawapenda wapenzi wao, ndugu zao, mama zao, marafiki zao, wake zao, wame zao na vitu kama hizo. Lakini kitu cha pekee cha kushangaza kutoka kwa msanii wa Bongo Movie WEMA SEPETU, amefanya kitu kikubwa sana ambacho ulimwengu mzima ama Watanzania wote wamekuwa hawajawahi kufikiria kitu kama hicho. Amefanya ni zaidi ya upendo, ambapo taifa zima kwa sasa linafahamu kwamba msanii nguli wa Bongo Flava Professor Jay yuko katika hali mbaya sana ya kiafya, na taifa zima lipo katika swala la kumchangia na kumwombea pia ili azidi kuwa sawa kiafya, kwa sababu ana mashabiki wengi na amekuwa akifanya vizuri pia. Na pia licha ya hayo pia aliwahi kuwa kiongozi wa serikali, aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi huko Morogoro. So hali ya Professor Jay ni mbaya sana kiasi ambacho amelazwa pale katika hospitali ya Muhimbili, na hata serikali pia nayo ilitangaza kujitolea kuweza kumsaidia, na wadau mbalimbali pia nao wamekuwa wakitolea macho na kulichukulia kwa serious kabisa swala hili kwa huyu mpendwa wetu ndugu yetu Professor JTZ. Lakini WEMA SEPETU yeye leo hii siku ya wapendanao ameweza kwenda kumtembelea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Professor Jay na kuweza kumpa pole na kumtakia kila la heri, kumwombea dua na kumpelekea vizawadi vya hapa na pale, jambo ambalo kwa mastaa siku ya leo ama mwezi huu wengi wamekuwa wakitenga muda wao kufurahia maisha yao na wapenda nao na vitu kama hizo. Kwa hiyo WEMA amefanya kitu kikubwa sana ambacho kinastahili pongezi na kitu ambacho kinastahili sifa kwa kweli, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kuwa na moyo kama huo. Kwa hiyo kwa siku ya leo mida ya mchana gari yake ilionekana maeneo yale na akiingia hospitali pale na kuweza kumpa vizawadi viwili vitatu, kuzungumza naye mawili matatu, kumpa moyo na kumwombea azidi kuwa na afya njema zaidi. Hiki kitu ni bora sana na ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya. Kwa hiyo anastahili pongezi, na mimi natumaini pia na wewe utaweza kumpa pongezi kwa hichi ambacho yeye amekifanya, na mambo yanazidi kutokea mengi na mengi na mengi. Kwa hiyo kwa hili pia mimi naweza kusema WEMA amefanya vizuri sana, ni big up sana kwake, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kufanya vitu kama hizi ama nini. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza hapo, lakini tuchukue nafasi hii pia kuweza kumwombea apate afya njema kaka yetu Professor Jay, atuweze kuendelea kutuhudumia katika huduma za kisiasa, lakini pia huduma za kimuziki. Wote ambao tunafahamu wamekuwa akifanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, Professor Jay. Asante sana kwa kunitazama na kunisikiliza, lakini pia nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV, bonyeza subscribe ili uwe kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Tanzania. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.